Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, tunaendelea tena leo katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaenda kuelezea leo ndoto, tafsiri za ndoto ambazo watu wengi mara kwa mara wanaomba tupite katika darasa hizi na kuzieleza tafsiri za ndoto hizi. Leo nitakuletea ndoto takriban sita, lakini hizi ukiziota basi ukistuka tu usingizini ama asubuhi yake, chukua maji yafanyie dua hii alafu kunywa. Chukua maji yafanyie dua hii alafu maji hayo kunywa. Kama utaziota ndoto hizi, basi ukiamka asubuhi, chukua maji yafanyiwe dua hii alafu kisha baada ya hapo kunywa. Na si dua nzito sana ambayo itakusumbua wewe, utayasomea tu Suratul Fatiha. Utasomea Suratul Fatiha alafu kunywa baada ya kuota ndoto hizi. Zisikilize kwa makini sana, pengine huenda mimi au yule anaziota, lakini kwa bahati mbaya huwa hafahamu nini maana yake au haelewi nini tafsiri yake, na wala haelewi kitu gani akifanye baada yeye kuota ndoto ya sampuli kama hii. Kwa ni vyema ukaisikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupeleka mbele, labda kuhofia kumaliza bando lako, ili ukapata faida nzuri sana kwa usahihi na kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili biidhnillahi taala. Na nina imani kabisa kuna faida kubwa sana tunakwenda kuipata siku ya leo biidhnillahi taala. Tuanze na ndoto ya kwanza kabisa kwa siku hii ya leo. Tuanze na ndoto ya kwanza kabisa katika siku hii ya leo. Nafikiri wengi mnatambua, kwa wale ambao washawahi kuishi katika sehemu za mito ama sehemu za maziwa. Maziwa sio maziwa kunywa, maziwa ni yale kama vile ilivyokuwa Victoria au kama vile Tanganyika na kadhalika, au katika sehemu za mito. Kuna wale ndege ambao wanapenda sana kukaa katika mito, katika maziwa, mandege fulani hivi. Basi ikitokea sasa Muislamu au hata ambaye si Muislamu ukaota umekamata ndege kwenye maji, ukiota umekamata ndege kwenye maji, ukiota umekamata ndege kwenye maji, basi tafsiri yake ndugu yangu Muislamu, utapata mali nyingi sana, utapata pesa sana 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 ukiota ndoto hii. Wallahi, kama utaiota hii ndugu yangu, na kama utaona mpaka inajirudia zaidi ya mara mbili, usifanyie maskhara shekhe. Ndio maana nikasema ukiiota hii, basi ukiamka asubuhi, chukua maji yasomee Suratul Fatiha 7, alafu yale maji kunywa. Ndoto ya kheri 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 sana hii shekhe, kama unaiota. Na inshallah kama utaiota mara moja hata mara mbili, usifanyie maskhara. Kuna baadhi ya watu wengine wanadharau sana ndoto hizi, anaziota atakuwa anazipotezea. Ndoto ndugu yangu Muislamu, usizipotezee. Kama unaziota basi ni vyema kama ufahamu tafsiri yake, waendee wale ambao wenye kujua tafsiri zake, watakwambia. Hizi habari siku zote wanasema kwa mtu ambaye anayezitaka habari hizi za tafsiri hizi arejee kwenye kitabu kinaitwa Tafsirul Ahlam cha Muhammad ibn Sirin. Tafsirul Ahlam cha Muhammad ibn Sirin, yeye ndo amezielezea vizuri na amezieleza, na huyu ndo mwanachuoni bingwa duniani wa kutafsiri ndoto. Huyu ndio mwanachuoni bingwa duniani wa kufasiri ndoto, Muhammad ibn Sirin. Kitabu chake ndio hicho Tafsirul Ahlam, ukikipata utakwenda kuona habari hizo biidhnillahi taala. Kwa hiyo hatuyatengenezi na wala hatuyatungi kichwani shekhi. Maana kuna baadhi ya watu wana comment kwambia hakuna lolote bwana, hakuna, wewe kama hutaki achilia mbali shekhi. Kwa hiyo ya kwanza tumesema ni hiyo, mtu akiota amekamata ndege katika maji. Ya pili, wa maraa taira yatiru fi rasihi. Ya pili, ukimuota ndege ameruka alafu akaja kutua katika Kichwa chako. Ndege ameruka alafu akaja kutua katika kichwa chako. Tafsiri yake ndugu yangu, utapata utawala ama utapata uongozi. Pengine kuna nafasi ya uongozi unaipigania kwenye kampuni yako, kwenye sehemu yako ya kazi, ama serikalini, ama pengine unagombea uongozi katika mambo ya siasa. Ukiona umeiota ndoto hii, waman raa ta'iran yatiru fi ra'sihi, yote mwenye kulala kisha kama ndege anatua katika kichwa chako, basi tambua ya kwamba hiyo ni maana yake ni utawala, uongozi utakwenda kuipata biidhnillahi taala. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, chukua maji yako alafu yasomee Suratul Fatiha mara 7, bi maana ile alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho mara 7, somea hiyo inshallah. Na hii imefasiriwa na katika ile aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alipoelezea kisa cha Nabiullahi Daudi alayhi salam, utaikuta aya hii imefasiriwa hivyo. Na kama ile aya ya kwanza tafsiri yake imefasiriwa kutumia aya ipo katika Suratul Waqia. Muda hautoshi kuzieleza kuzisoma hizo aya. Ukile ukizihitaji nitakutumia hizo aya ambazo zimeelezea fasiri ya mtu kuota habari kama hiyo. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye kalala kisha akaota ndege ametua katika kichwa chako, basi tafsiri yake ni ishara ya uongozi ama utawala utakwenda kuupata. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, waman raha tuyuru tatiru fi mahalihi, yoyote ambaye amelala kisha akamuota ndege amekuja kutua katika eneo lako la biashara, aidha katika mgahawa wako, aidha katika duka lako, aidha katika nini, katika gereji yako, aidha yani sehemu yote ya biashara, ndege ametua pale, basi tafsiri yake inatafsiriwa kwamba huyo ni malaika, na siku zote malaika wakishuka basi wanashuka na baraka. Kwa hiyo ukiona ndege anakuja kutua katika sehemu yako ya biashara, basi huyo ni malaika, na tambua kwamba biashara yako Mwenyezi Mungu atajalia kuwa na baraka sana, na alhamdulillah utakwenda kuona pata faida kubwa sana katika biashara hizo ambazo unazofanya, ambazo ndege amekuja akatua katika sehemu yako hiyo ya biashara. Hii ni ndoto ya tatu katika zile sita ambazo leo tunakwenda kuzieleza, na nimesema hizi ukiziota biidhnillahi taala, basi chukua maji, yale maji yasomee Suratul Fatiha mara 7, kisha maji hayo yatumie kwa njia ya kuyanywa. Na hapa ndugu zangu, vile vile nitoe tena ombi kwa wale ndugu zetu ambao mara kwa mara wanasaidia katika mambo ya kheri. Bado tunahitaji ndugu zangu kupata bando letu la wifi ambao tunalipia kwa mwezi 70,000. Patikana mtu mmoja, watu wawili wakachangia hili jumla ikalipiwa, itakuwa ni kheri inapatikana, ili tuziendeshe shughuli zetu katika hali ya uzuri kabisa, katika hali ya ambayo haina mushkili wowote. Itakuwa raha sana katika hilo. Twende katika ndoto ya nne sasa. Ya nne, kwa mtu ambaye amelala alafu akaota amekufa. Yani amelala mtu akaota yeye mwenyewe amekufa, lakini hajaoshwa, hajavishwa sanda, hajaswaliwa wala hajazikwa. Kaota kafa, lakini hajazikwa sanda, hajaoshwa, hajaswaliwa wala hajazikwa. Tafsiri yake mtu huyo umri wake utakuwa mrefu mrefu sana. Hii ndiyo tafsiri yake, umri wake utakuwa mrefu. Lakini kama itakuwa amelota amekufa alafu akafanyiwa yale yote maiti anayefanyiwa, tafsiri yake hapo inakuwa nyingine, na hiyo leo sio mada yetu biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa amelala kisha akaota amekufa, lakini hajafanyiwa yale manne ambayo maiti mara nyingi wanafanyiwa, basi inshallah akiamka naye asubuhi asome Suratul Fatiha 7 katika maji, yale maji yatumie kuyanywa biidhnillahi taala. Hiyo ndoto ya ngapi? Ya nne. Na ya tano, kwa mtu ambaye akilala kisha akaota yeye mwenyewe anajichimbia kaburi, yeye mwenyewe anajichimbia kaburi. Tafsiri yake hii ndoto kiangalia kama imekaa vibaya, lakini tafsiri yake muotaji ataingia katika maisha mapya, katika maisha mazuri, katika maisha ambayo yatakuwa na mafanikio makubwa sana. Yaani ukiona hii ndoto kama vile imekaa vibaya, kwa mtu ambaye sielewa atasema ah, hii bwana hiyo unakaribia, lakini tafsiri yake ndio hiyo kwamba mtu huyo ataingia katika maisha mazuri, katika maisha ya furaha na katika maisha ambayo yana mafanikio makubwa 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 sana. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto hiyo ya mtu ambaye amelala akaota anajichimbia kaburi. Ama kwa tafsiri nyingine, Mungu anaweza akamjalia akajenga nyumba kubwa sana ya kifahari, nyumba hiyo ya kuishi, akapata mtu huyu ambaye anajichimbia kaburi. Na hiyo ni ndoto ya tano katika zile sita ambazo leo biidhnillahi taala tunakwenda kuzieleza. Kwa na hii nayo kama utakuwa umeota, basi ukistuka asubuhi au ukiamka asubuhi, chukua maji kwenye glasi, yale maji yasomee Suratul Fatiha. Lakini wakati unasomea yale maji ya Suratul Fatiha, basi mdomo wako na pua yako ielekeze mle katika yale maji, ili ile pumzi yako unayosomea iangukie mle katika maji. Pumzi yako unayosomea iangukie mle katika yale maji biidhnillahi taala. Utafanya hivyo na utasomea maji huyo kwa mtindo huu ambao tumeueleza hapo muda si mrefu biidhnillahi taala. Hiyo ilikuwa ndoto ya ngapi? Hiyo ilikuwa ndoto ya tano. Twende katika ya sita sasa biidhnillahi taala. Ya sita, albukau fil manami, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota mtu huyo analia. Amelala alafu akaota analia. Sasa hii si nzuri, hii si nzuri. Na kama utakuwa unaota hii, nipigie simu, nitakuelekeza kitu gani ambacho kifanye. Tumia namba hii ya 0713 81 11 46, nitakuelekeza kitu gani ambacho wewe unaweza kukifanya ukiota ndoto hii, kwa sababu tafsiri yake hii, mtu mwenye kuota hivi, tafsiri yake mtu huyu ataingia katika dhiki, katika shida na katika majanga yaliyokuwa mazito sana, kwa mtu ambaye amelala alafu akaota analia, na kulia kwenyewe hakililii kitu chochote na wala hamlilii mtu yoyote, analia tu. Basi tafsiri yake mtu huyo ataingia katika majanga na matatizo yaliokuwa makubwa makubwa sana. Kwa hiyo kama ikitokea hali kama hii, basi nipigie kwa namba hizi ya 0713 81 11 46, nitakwambia nini ukifanye baada wewe kuota ndoto ya sampuli kama hiyo biidhnillahi taala. Insha Allah, kwa leo tunaishia hapa. Tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua. Na inshallah kama una maswali yako unaweza kuuliza hapo chini kwenye comment, ama ukauliza kwa namba zangu zile za WhatsApp ambazo zipo hapa nimezitaja. Unaweza ukatumia kwenda kuuliza jambo lako kwa siri, mfano litume kule WhatsApp. Kama swala siri, basi liache kwenye comment hapo, nitakwenda kulijibu biidhnillahi taala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunakwenda kuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo, katika kipindi kijacho cha adhkar na dua na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Wabillahi tawfiq. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.